Inakuwaje ndugu zangu wa YouTube, karibu tena kwenye chaneli yangu. Leo nilikuwa nataka niwape mshiko mmoja ambao utakusaidia kupiga kodi zote zilikuwepo katika key ya G. Utajikuta unapiga nyimbo nyingi sana kutokana na hii shape moja tu, yani hautakuwa unahamisha sijui vidole vitoe kwenye C uende kwenye E uende kwenye D kama hivi, sijui uende kwenye A minor. Yani utakuwa unabadilisha vidole hivi hapa viwili tu. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kifanye bila kuchukua ni muda wenu, unachukua vidole hivi hapa viwili hivi. Iki cha nne na cha tatu na viweka hapo, unahesabu fret ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu unaviweka chini. Unashika nyuzi hapa ya kwanza na ya pili. Kidole hiki hapa kinashika hii hapa, alafu kidole kinachofuata kinashika hii hapa. Basi, yani kitu vingine vilivyobaki unakuwa unabadilisha hivi vidole viwili vilivyobaki. Kwa hiyo tunaenda kwenye G. Kumbuka kuna watu wengine wanashika G kama hivi. Sema unaweza kaishika kutumia vidole viwili hapa, kuna kuja unashika kwenye G. Kama hujui jinsi ya kushika ya hapa G na C na vitu, angalia kwenye video zangu zingine nimefundisha jinsi ya kukamata hizi hapa. Kwa hiyo hapa nimeonyesha kwa watu ambao tayari washakuwa na uwezo wa kuzishika hizi kodi. Kwa hiyo G unakuwa unashika hivi. C unakuwa unashuka tu chini, vidole hapa, vidole viwili hapa vitoki, yani vinabaki. G unashuka tu chini hapo kwenye C. Alafu kwenye A minor hiki kidole tu hiki hapa unakitoa tu unakiweka hapa. Kwenye E minor unapandisha tu vidole viwili hapa. Kwa C, samani G, C, A minor, E minor, alafu unaweza kaja kwenye D. Yaani kama unavyoshika D hivi, sijui D tunashika hivi. Sema kidole hapa kiasi kiko chini, kwa ndo nakuta. Alafu kuna kodi nyingine ambayo ni hii hapa, F sharp. Kwa F sharp kama mtu juu unahesabu kidole cha kwanza, unahesabu fret ya kwanza, fret ya pili kinashika. Alafu kidole cha pili unakuwa kwenye nyuzi ya tatu, fret ya pili vile vile. Naona. Kwa hiyo unakuwa na kodi zote ambazo ziko katika key. Kumbuka katika key moja tuna kodi saba, tuna 1 2 3 4 5 6 7, alafu tunarudi kwenye moja. Sasa tukiwa kwenye key, tukiwa ndani ya key ya G tuna G ambayo ni 1, tuna A minor ambayo ni 2, alafu tuna, sasa sijaonyesha tatu ambayo ni B minor. B minor unashika hivi kama ulivyokuwa, yani vile vile unashika kidole cha kwanza hiki kinashika kwenye nyuzi ya tano, kinashika fret ya pili hapa. Alafu kidole hiki cha pili kwenye fret, kwenye nyuzi ya tatu kinashika kwenye fret ya pili vile vile. Kwa hiyo hapa, hii hapa nyuzi hapa, hii hapa nyuzi ya nne unairuka hii hapa. Hii unakuwa uishiki. Kwa hiyo inakuwa, kumbuka vidole viwili vinakuwa bado viko chini havitoki. Kwa hiyo inakuwa hiyo ndio inakuwa ya tatu. Kwa moja inakuwa G ni 1, 2 inakuwa A minor, 3 inakuwa B minor, 4 inakuwa C, 5 inakuwa D ambayo ndio hapa D major, 6 inakuwa A minor, alafu 7 inakuwa F sharp minor. Kwa kodi hapa mbili ambazo zingekuwa labda kikupa utata kidogo ni ambayo ni tatu hapa ambayo ni B minor ambayo inatoka katika mfumo ambao unakuonyesha inabidi ishike hivi. Kidole hiki cha kwanza kinakuja kinashika nyuzi hapa hii, alafu kingine kinashika kwenye nyuzi ya tatu, vyote ziko kwenye fret ya pili. Alafu na hii ambayo ni saba ambayo kidole cha kwanza kinakuja hapa juu kwenye fret ya pili kwenye E hapa, alafu hapa kinashika pale pale iliposhika ile B. Naona. Kwa sasa ukisha kama unajua kupiga hizi hapa kodi, basi uone unatafuta chui ambayo unaitaka. Unaanza kwenye G tuseme, unaenda kwenye 4 ambayo ni C, unaenda kwenye 6 ambayo ni E minor, unaenda kwenye 5 ambayo ni D. Unaona, nabadilisha vidole tu viwili tu. Unaweza Kuanza kwenye 1, unaenda kwenye 7, unaenda kwenye 6, alafu unaenda kwenye 4C, unaenda kwenye 3, alafu unaenda kwenye 2 ambayo ni M, alafu unamaliza kwenye 5. Kwa hapa nimezitumia kodi zote ambazo nimetumia kodi saba ambazo ziko kwenye key. Sasa vile unaweza kutengeneza muziki na hizi kodi. Na kwenye 7, 6, 4, 3, 2, 5. Kwa unaweza ukachagua jinsi unavyotaka, ndio kama unataka kuipiga G major scale ndio unakuwa unapiga do re mi fa sol la ti do, ambayo ni 1 2 3 4 5 6 7 8. Nakumbuka niwafundisheni kwamba kila key, kila note katika scale note ambayo umeanza nayo ndo inakujulisha key ambayo ulioko. Kwa hapa tuko katika, tumeanza hapa, tuko katika key ya G. Kwa familia ya G ndio inakuwa ndio hizi hapa. Kwa kila note inakuwa inazaa kodi yake. Moja inakuwa inazaa G major. Kumbuka niwaambia 2 na 3 zinazaa minor. Kwa na moja ambayo ni G unakuwa na G minor, kuja kwenye A minor ambayo ndio hii huku unakuwa unapata A minor, alafu ya tatu hapo ndio unakuwa unapata B minor, alafu 4 na 5 zinakuwa major. Kwa hiyo unakuwa unashika C ambayo ni 4, ya 5 5 ndio inakuwa D, alafu ya 6 6 ndio inakuwa E, inakuwa 6. Kumbuka 6 una moja ni major, 2 na 3 ni minor, 4 na 5 ni major tena, 6 inarudi kwenye minor ambayo ni E minor, 7 inakuwa ni diminished, na muda mwingine unaweza kuikamata minor kama hivi. Kwa hiyo ndo kodi ambazo ziko katika key ya G. Kwa hiyo sasa wewe unaweza ukazichezea jinsi unavyotaka. Unaweza kuanza kwenye 1, ukaenda kwenye 2, ukaenda kwenye 6, ukaenda kwenye 4. Au unaweza ukapiga tu 1, unaenda kwenye 7, unaenda kwenye 4 ambayo ni C, ambayo unaenda kwenye C 6. Kwa hiyo shape itakufanya upige nyimbo nyingi sana umepiga, yani itakuletea urahisi yani hivi vidole hapa vile tunaweka chini, basi vingine unakuwa unabadilisha katika shape zinakuonyesha. Naona bwana. One, na kwenye C. Kwa hiyo ndo funzo hapa ndo nileteni, yani Mshiko mmoja ambao utakuletea urahisi sana katika kufanya mazoezi yako na kupiga gitaa, yani ndio kuchukua muda mchache sana. Kwa nashukuruni ndugu zangu, kwa wale ambao mja subscribe, naombeni msubscribe ili mzidi kuangalia video zingine nazidi kuwaleteni katika kujifunza gitaa kiurahisi zaidi. Nashukuruni ndugu zangu, bonyeza kengele ili kila nikiweka video mpya ili uweze kupewa taarifa. Nashukuruni sana, nawapendeni sana, tutaonana kwa video nyingine. Asanteni.